Wala sio kificho kwa sasa hivi, mambo yote ni hadharani kabisa. Ni tofauti na kipindi cha nyuma, ukiona kitu kimepostiwa basi kitatafutwa kweli kweli kujua kwamba haya mambo yamepostiwa wapi, mbona wao wenyewe hawajaposti. Ndio maana kuna wengine walikuwa hawaamini na kuna wengine mpaka leo hii bado wamekaza shingo, wameshupaza shingo, hawataki hata kuamini kile ambacho kinaendelea, kwa sababu kwa kweli imekuwa ni ngumu kweli kweli watu hata mara baada ya kuthibitishiwa kwa maneno na hata kwa vitendo na kwa picha na vitu vingine kama hivi, imekuwa ni ngumu mpaka leo hii wengine wanaona kama hawapo serious kwenye hilo jambo. Yani kuna kitu tu ambacho wanakifukuzia ama wanafanya hivyo kwa sababu wameshagundua kwamba tukifanya hivyo tunateka hadhira, tukifanya hivyo kiki inageukia kwetu, tukifanya hivyo mambo yetu yanaenda. Hata mimi pia kipindi cha mara ya kwanza nilikuwa nikijua hivyo hivyo, lakini pale nilipoanza kuona yale maromansi, makisi na mavitu mengine kama hayo, ngaja kugundua kwamba hakuna kitu kama hicho. Hivi kweli tuact alafu tupigane makisi kiasi hiko? Hata kama ndo kweli mna act haya, huyo girlfriend wa huyo mwanaume atajisikiaje kuona hivyo? Unafahamu hata wanao act pia wana mioyo ya chuma. Ehe, yani hao ambao wanaigiza igiza huko kwenye maigizo afu wana act as yani kwamba mtu na mpenzi wake, ndio maana kuna wengine wanashindwa kuvumilia. Unakuta hao hao waliweza kuact kwenye hiyo scene wapenzi, baadaye wanakuja kuwa wapenzi kweli. Wengine si kwamba hawakuwa na wapenzi, bali tu ni vile yani yale mambo yalipitikiliza kule na kujikuta wakiwasaliti watu wao, wanaingia kwenye mahusiano na watu wengine. Najua umeshindwa kunielewa kwa sababu sikukuweka wazi kwamba ni kitu gani ambacho nakizungumzia, lakini si wengine bali ni Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Wewe mwenyewe unaelewa kwamba mtanange ulikuwa ni mzito kweli kweli kutaka kujua ama kutaka kuamini kwamba kweli ni kuna kitu kinaendelea ama ni vipi, lakini tumethibitishiwa kwa vitu vingi sana of course. Na bila shaka huu mwaka mimi tayari nimeshatabiri mema kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Pengine tukaona mambo ya tofauti kuliko ambayo tumeweza kuyaona huko nyuma kwa mwaka 2022 tangu mahusiano yao tulivyosikia hapo kwenye mahusiano yao mpaka sasa hivi. Vingi havija happen. Kwa mfano pete zimekuwa ni story nyingi sana, ndoa bado, lakini bado tunaendelea kumuona Zuchu kwa kweli anazidi kupiga mwingi, yani anazidi kupiga mbio kweli kweli, licha ya kwamba maneno ya watu ni mengi, wengine wamekuwa wakimkatisha tamaa, lakini bado ameshikilia pale pale. Kwenye hiyo familia walikuwa wakimpiga vita kweli kweli, lakini Zuchu amehakikisha kwamba ana make it happen, yani anahakikisha kwamba yani hizo chuki zitawarudia wao wenyewe na mimi hawatoniona nikilipiza kisasi. Na ndio maana sasa hivi Zuchu wala hana shida na Esma Platnumz, licha ya kwamba Hamisa alimpiga vita hakutaka hata awepo, lakini leo hii ndo anamwambia mtoto wake kwamba ukiwa na shida mpigie simu shangazi yako Zuchu. Unajua, kwa sababu yani Zuchu ameonyesha ule moyo wa tofauti kabisa, na hiki ndio kitu ambacho bila shaka kimezidi kumuongezea Zuchu credit ya kupendwa zaidi na mama mkwe, ya kupendwa zaidi na hii familia, na hata kupata tiketi ya yeye kuweza kuolewa. Japo kuolewa it's a process, sio kitu ambacho ni cha kuongea tu, lazima uwe umejipanga kweli kweli, si kwa habari ya kifedha bali hata kisaikolojia, ujue kabisa kwamba unapoingia huko sio kwa mchezo mchezo, sababu unaweza ukaoa asubuhi alafu jioni mkaachana. Kwa sababu gani? Umeingia tu kwa ile pupa pupa pressure kwamba wenzako wote wameshaona kuolewa, umri wako hauruhusu kukaa bila kuoa ama kuolewa, kwa unajikuta unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye si sahihi. Hata kama umekaa naye kwa mwaka mzima, pengine haukisikiza sauti ya Mwenyezi Mungu inasemaje juu ya huyo mtu kwamba ndiye kweli unapaswa kumweka ndani as a wife kweli kabisa ama ni vipi? Inabidi pia tuzingatie vitu hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukamlaumu tu Diamond Platnumz, kumbe huko kote alikopita hakukuwa sehemu yake sahihi. Pengine sehemu yake sahihi inaweza ikawa ni Zuchu ama sio Zuchu. Ni kwa nini nimesema kwamba sasa hivi sio kificho? Zuchu ameweza kuposti kupitia kwenye page yake akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz usiku, tena akiwa ana swim. Mjaribu kuimagine ni usiku halafu ana swim pale kwenye swimming pale. Ina maana Zuchu kwake ana swimming, okay, ukiachana na kwake, kwani hakuna sehemu nyingine ambazo anaweza kuswim? Maana mara asubuhi tumuone gym pale kwa Diamond, mara leo hii tunamuona swimming. Ina maana tayari umeshaanza kuyaishi maisha ya kama mke na mume, yani kwamba wanapika na kupakua, wanalala na kuamka, kila kitu wanakifanya wote kwa pamoja. Wakati Zuchu sasa hivi ana uwezo wa kukaa peke yake, ana mjengo wake kule mkubwa tu, ambapo hata juzi nilikujuza story fulani kwamba Zuchu anaishi maisha tofauti na mastaa wengine, kwa sababu wengine wanaishi peke yao, hawataki hata kuchangamana na ndugu, kwa sababu wanajikuta hapo katika level tofauti kabisa sana hao ndugu zao wanaona wa chini, lakini Zuchu anaishi pale na ndugu zake wa aina tofauti tofauti. Kwa nyumba si kwamba hana, anayo.
Lakini siku, yani ni kama ameshajimilikisha. Kuna watu wengine wanamwambia hapo Zuchu ndipo ulipokosea. Wanaume ukishaanza kuwaonyesha tu hivyo basi hata ile nguvu tena unakuona ni wa kawaida, kwa sababu kama unaenda nyumbani unampikia, unamfulia, unafanya kila kitu, unaishi maisha ya mke na mume, si hana kuchoka haraka. Kuna kitu gani kipi hata kama akikuoa ambacho utamfanyia wewe? Na ndio iko ambacho wengi walikuwa na feli. Sasa na wewe tena sasa hivi umekuja kukifanya iko iko, mwisho wa siku mimba ndi haya, akikuzalisha tu huyo hakuna jipya hapo. Lakini Zuchu amejua kupiga mwingi jamani, amejua kuvumilia, kwa sababu kwa kipindi chote hiko hakuna mwanamke ambaye alikaa na Diamond for almost one year without getting pregnant. Yani iwe isiwe, ni lazima ndani ya mwaka mmoja atakuwa na mimba tu. Mwaka wa pili atakuwa anajifungua, na baada ya kujifungua basi muhesabie tu miezi yake. Baada ya hapo itakuwa tu ni historia, hakuna tena mahusiano ya kimapenzi hapo, bali ni uzazi wenza ndio ambao utaendelea hapo. Kwa hiyo Zuchu ameweza kushare hiyo post akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz na akiwa anakoga jamani, anaoga kwenye ile swimming, licha ya kwamba amevaa kiheshima. Unajua mavazi ya kuogelea kiheshima wewe. Yani amevaa ile kibrauzi ambacho hauwezi ukaona, yani kwamba ni, yani hauwezi ukaona, yani kwa maana kwamba sio top kama vile ambavyo wengine wanavaa hizo kwa kuogelea. Kwa wengine mpaka wakawa na wasiwasi kwamba hapa alikuwa na Diamond Platnumz ama alikuwa peke yake ama nini? Na kama alikuwa na Diamond kwa nini hajajiachia basi? Mbona kama amevaa kiheshima ama kinini? Maswali ni mengi, lakini kikubwa nilitaka ni ujue kwamba hawa watu tayari wameshaanza kuyaishi maisha ya kama mke na mume. Sasa Zuchu kwa staili hii atatoboa kweli ama anajitengenezea mazingira ya kuondoshwa mapema? Sababu watu walikuwa na mrespect na kumuona ni mwanamke wa tofauti kuliko wengine kutokana na kwamba alikuwa anajiheshimu yeye mwenyewe, yani hataki kuyafanya yale ambayo yamefanywa, ambayo yanaangaliwa kama ni makosa, yani hao wengine ni makosa yao wenyewe, ni akili zao hawajaweza kuzitumia vizuri. Ndio maana Zuchu tangu awali amekuwa akipongezwa kwamba yeye ni mwanamke fulani hivi ambaye anajielewa, anajitambua, hana sababu ya kukaa kwa mwanaume kuanzia asubuhi mpaka jioni, hana sababu ya kujimilikisha wakati bado hajatolewa hata mahali wala kuveshwa pete ya uchumba. Na hata kama ingekuwa hivyo, sio kitu ambacho unapaswa kukifanya kwa sababu unaweza ukajiharibia, yani hivyo yani. Lakini sasa hivi mbona Zuchu amebadilika jamani? Mara tumuone asubuhi gym, mara tuwaone wanaangalia wote mpira ndani mule, mara tuwaone wote chumbani, leo hii tunamuona swimming. Je, una kipi cha kumshauri Zuchu? Hata kama ndio kupenda, tunajua ndio wanapendana na wanaendana kama nyota na mbalamwezi, lakini haya ambayo ameshaanza kuyafanya sasa hivi Zuchu, je, atamfikisha popote? Atatoboa kweli ama tumpe siku tu? Maana Waswahili wanakuambia vina muda. Basi kama umeanza hivyo, basi jua kwamba tunakuhesabia tu miezi, pengine kibendi. Japokuwa tayari Zuchu alishahisiwa mara kwa mara kwamba ni mjamzito, lakini ilikuwa tu ni kitambi cha kula. Zuchu anakuambia yeye akifululiza tu kula randomly, yani kwa wiki moja tu anafutuka na anakuwa na kitambi, lakini akifanya mazoezi na akiwa anakula vizuri, kuzingatia lishe ama muda ama vyakula, basi anakuwa anapungua na kitambi hakuna. Lakini je, haya maisha anayoyaishi Zuchu na Diamond Platnumz sasa hivi watatoboa au na kipi cha kumshauri Zuchu jamani? Wewe achilia tu comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.